Karibu sana katika YouTube channel yetu. Leo tunazungumzia bakteria. Unajua binadamu anaishi na anatakiwa kuwa nao, yaani ili kinga yako ya mwili iwe vizuri, ili mfumo wako wa kusaga chakula ufanye vizuri, ili uwe na afya nzuri, kuna bakteria tumbo lako na wanatakiwa waendelee kuishi humo. Wasipoendelea kuishi humo, utakuwa na matatizo ya tumbo. Napenda sana kutumia lugha nyepesi kuelewesha vitu kama hivi, kwa sababu kwenye jamii sasa hivi watu wana shida ya asidi, acid reflux. Sikia mtu anakuambia tumbo limejaa gesi, watu wanakuambia ninapata shida ya gesi, ninakabwa, gesi inapanda. Sasa kama wewe ni mmoja wapo mwenye hiyo shida ya gesi, tufuatane hapo, utajifunza kitu leo, utajua cha kufanya. Karibu. Au bakteria nini? Au bakteria kitaalamu wanaitwa microorganism. Ni 90% ya mfumo wako wa digestion. Nasema they make up to 90% of our gut population. Au bakteria wanafanya 90% ya mfumo wako wa digestion, mfumo wako wa kusaga chakula. Bakteria, virus, fungus unaishi nao tumboni, na wanafanya up mpaka 90% ya mfumo wako wa kusaga chakula. Wale ndugu zangu ambao wako too much clean, yani kila kitu anakisafisha na kemikali, yani mpaka mboga tunasafisha na sabuni. Nimesema hawa bakteria wana majina ya kitaalamu mengi. Jina la kwanza ndio hiyo microorganism. Wanaweza kuwa wanaitwa flora, wanaweza kuitwa tu bakteria, vyovyote utakavyotaka kuwaita, lakini wanaishi kwenye mfumo wako wa kusaga chakula, yani gut. Na daktari mkuu wa mwanzilishi wa madaktari alisema hivi, ukiweza kutibu mfumo wa chakula yani gut, umeshatibu mwili mzima. Tunakosea sana tunapofikiri kwamba bakteria na virus ndio kitu kibaya kuliko vitu vingine vyote duniani. Kifupi ni kwamba tunahitaji kiwango fulani cha bakteria, virus, fungus kwenye mfumo wetu wa kusaga chakula ili mfumo wetu ufanye vizuri. Najua hapo nakuchanganya, lakini wewe sikiliza. Usisikilize ukiendelea kuchambua sana, sikiliza kuelewa. Mfumo wetu wa kusaga chakula ili ufanye vizuri ni lazima uwe na bakteria, fungus na virus, kwa sababu hivyo ndio vinaamua afya ya mfumo wako wa kusaga chakula. Tunaona sasa hivi kuna wingu kubwa, kila mtu ana gesi, ana gesi, afu anataka umpe tu dawa ya kuondoa gesi. Hapana, ni formula, ni mfumo wa maisha yako. Unaondoa gesi kulingana na kubalansisha, kuruhusu mfumo wa kusaga chakula kubalance, na kinachobalance ni hao bakteria, ni hao fungus na ni hao virus wanaoishi kwenye mfumo wako, ambao wanasaidia kushambulia chakula na kuruhusu kiingie kwenye mfumo virutubisho na uchafu utoke. Ndio maana kila siku nasema sisi ni nature na nature ndo sisi. Na utakavyojua umuhimu wa vitu vya asili kwenye kulinda mfumo wako kusaga chakula, kuna magonjwa ya tumbo unayasikia haswa sasa hivi, kila mtu ana vidonda vya tumbo, kila mtu anapata shida ya tumbo, anakosa choo, anapata shida. Na ukishakuwa na shida ya tumbo una magonjwa mengi, kwa sababu tumbo ndio engine. Yani kila unachokula, iwe ni chakula, iwe ni maji, iwe ni dawa, lazima ipite tumboni ndio iende kwenye mfumo wa mwili. Na kama mfumo wako wa kusaga chakula hauwezi kufanya kazi yake kwa usahihi, hakuna kitu kitafanya kwa usahihi. Kwa hiyo tufatane taratibu tu, tutaenda sawa. Na ukiona uelewi mpaka mwisho wa video yangu, naomba ucomment hapo chini hujaelewa nini, ili tuendelee kuzungumza. Tunatakiwa kuzungumza katika lugha rahisi ambayo kila mtu ataelewa. Tuache kila mtu anateseka, tunakunywa dawa za kuondoa gesi, za kuondoa asidi. Mwanadamu hakuumbwa kuishi na dawa kila siku. Mwanadamu aliumbwa kula chakula kiwe dawa. Viko vitu vingi vinavyochangia kuingiliwa kwa mfumo wa hao bakteria. Unajua kitu ambacho kinatakiwa kuruhusu na kutengeneza hao bakteria kwenye mfumo wako ni chakula.
Chakula kinatakiwa kisaidie kubalansi mfumo wa kusaga chakula. Na unapokula chakula ambacho hakitasaidia kubalansi mfumo wa kusaga chakula, maana yake wale bakteria wanapungua, wale virus, wale fungus wanaotakiwa kuwa sehemu yako ya mfumo wa kusaga chakula wanapungua au wanakuwa hawapo. Kwa sababu kuna wengine huwa wanakufa kabisa, wanaondoka. Ndio unawasikia watu wanakuambia nina H. pylori. Of course, wale bakteria wa kulinda tumbo wameondoka, H. pylori ametawala. Lazima urudishe wale bakteria ili kuondoa H. pylori. Mfumo wako wa kusaga chakula usipokuwa na bakteria sahihi, utaingia bakteria ambao sio sahihi. Na wale bakteria ambao sio sahihi ndio watakusababishia maumivu, upungufu wa kinga ya mwili, mambo mbalimbali yatakayoendelea katika mfumo wako. Kwa sababu gani? Bakteria wanaopaswa kuwa katika mfumo wa kusaga chakula ndio wanaamua uwezo wa kinga yako ya mwili. Sasa wale bakteria wanapokuwa hawapo kwa kiwango kinachostahili, hawawezi kuchukua nafasi yao kuchakata chakula jinsi inavyostahili. Mwili wako hautapata virutubisho jinsi inavyostahili na hautapata choo kinachostahili. Unajua kuna choo chenye afya na kuna choo ambacho hakina afya. Kuna siku nitashare na nyinyi hapa, mtaona mfumo, mtu ambaye anajisaidia choo ambacho kinaonyesha huyu mtu ana afya na mtu ambaye anajisaidia choo ambacho kinaonyesha huyu mtu hana afya. Na kinachoamua uzuri na ubora wa hicho choo ni mfumo wa kusaga chakula, digestive system. Wale bakteria wamebalance kwa kiwango gani? Kitu kingine ambacho kinaona, tumesema chakula ni muhimu sana. Ulaji wako unaamua uwe na bakteria wale kwa kiwango gani na wabalance kwa kipimo gani. Kitu kingine kinachoamua ubora wa bakteria tumboni ni matumizi yako ya madawa. Naona watu wanatumia tu dawa kwa sababu wanajisikia vibaya bila kuwa na uelewa. Unajua ukienda mfano nchi za Ulaya, hauruhusiwi kutumia antibiotic bila daktari kufanya analyze tena deep na kuamua kwamba sasa huyu anastahili kutumia antibiotic. Lakini hapa kwetu sisi tunanunua tu. Tunaenda tunanunua dukani, hata hujaongea na daktari. Unakunywa mfululizo. Kitu kimoja ambacho kinaingiliwa sana na madawa especially haya ya maambukizi ni bakteria wa kusaga chakula, mfumo wa digestive system. Wewe unasikia vibaya unameza tu. Hapana, kila dawa ina kanuni na taratibu. Ndio maana watu wameenda shule kusoma na kuelewa ili waje wakusaidie wewe ambao hujaenda shule kwenye eneo la tiba. Na katika vitu ambavyo hutakiwi kufanya ni kurudia kutumia dawa za maambukizi chini ya siku 90, kwa sababu digestive system inajizalisha kati ya siku 30 na siku 90. Na kati ya hapo ukiwa umetumia dawa za maambukizi yani antibiotic kwa kiwango kikubwa, mfumo wako hauwezi kuigenerate. Tusiwe tunafanya tu mambo, tutafute wataalamu wa afya nchini na madaktari wengi. Kwa nini tunaendelea kupata asidi? Kwa sababu tunameza dawa bila kufuata taratibu na kanuni. Kila dawa ina kanuni yake na taratibu yake. Kama unaumwa, muone daktari akupe ushauri. Acha kitu kinaitwa self prescription. Hilo ni kosa kubwa ambalo linatukosti. Kitu kingine ambacho nakiona kinafanyika vibaya ni matumizi ya madawa kwenye vyakula tunavyokula. Watu wanaolima, wafugaji hasa wa kuku, wanatumia kemikali na antibiotiki nyingi kwenye mifugo ili kuwakuza wao wakubwa, inaenda kuingilia mifumo yetu ya kusaga chakula. Unapokula mifugo ambayo imetunzwa na antibiotiki, saa zingine nasikia wanawapa mpaka madawa ya homoni ili kuwakuza, kuwanenepesha, bila kuwa na utaalamu, bila kufuata kanuni na taratibu. Vile vitu vinakuja kuingilia mifumo yetu sisi wanadamu na kutuumiza zaidi. Hakikisha unalinda mfumo wako wa digestive system. Hiyo ndio inaamua afya yako na jinsi utakavyoweza kuepuka magonjwa ya mfumo wa maisha. Magonjwa ya mfumo wa maisha, sababu moja kubwa ni kutokuwa na afya katika mfumo wa digestive system. Katika experience niliyopata katika kuhudumia wagonjwa, tuseme wa kisukari. Wagonjwa wengi wa kisukari, akikwambia sukari iko juu, muulize umepata choo mwisho lini? Wengi wanakuwa wanaishi na constipation. Constipation inapokuwa chronic, sukari haishuki. Kila siku sukari inakuwa juu. Mfumo wa damu unashindwa kuflow. Digestive system ni second brain, ni brain namba 2. Tuna brain tatu, sio hii peke yake. Tuna Tuna brain hii tunayoijua, tuna digestive system na tuna moyo. Hivi vyote vinaweza kukusaidia kufikiri vizuri, kufanya mambo yako vizuri. Na afya ya mfumo wa kusaga chakula ndio afya ya akili na ndio afya yako kiujumla. Haya, vitu vitatu vya msingi vinavyokusaidia kurudisha bakteria wa kusaga chakula. Kitu cha kwanza, yogurt au maziwa. Maziwa, nikisema yogurt ndio ita make sense kwa sababu yogurt ni maziwa ya kupandwa. Unaweka ile mbegu ambayo asubuhi ukiamka maziwa yameganda unaweza ukayala. Ile mbegu inasaidia bakteria wa digestive system. Unajua ukiwa na shida ya digestive system kwa wanawake utaweza kupata pia shida ya mfumo wa uzazi, kwa sababu mfumo wa uzazi pia unalindwa na hao good bacteria au bakteria wazuri wa mfumo wa kusaga chakula. Kwa hiyo yogurt ni moja ya product nzuri sana kusaidia mfumo wa kusaga chakula. Kitu cha pili, mboga za majani. Hakikisha unakula mboga za majani ambazo hazijapigwa dawa, hazijalimwa na madawa. Hizi nazo zina sehemu kubwa ya hao bakteria wazuri wa kulinda mfumo wa kusaga chakula. Kitu cha tatu, kula vyakula ambavyo ni vya asilia. Tanzania tuna makabila mengi, tuna vyakula vya kiasili ambavyo vyakula vimebeba virutubisho pamoja na vya kulinda mfumo wa kusaga chakula. Acha kula vyakula ambavyo ni processed. Kunywa maji ya kutosha kurahisisha mfumo wa kusaga chakula ufanye kazi yake ili uweze kusafirisha virutubisho na uchafu na kusaidia kusafisha mfumo wako wa mwili. Na kama tayari una changamoto ya kuumwa kupita kiasi, mimi nakushauri tiba nzuri ya kurudisha mfumo wa kusaga chakula ni tiba za asili ambazo zina focus kwenye mimea, haswa majani, vitu ambavyo vinatokana na majani. Kwa sababu mizizi inakuwa na kemikali zaidi, majani inakuwa na fiber, nyuzi nyuzi, vyakula vya nyuzi nyuzi, lakini pia dawa za asili ambazo zinaweza kuwa na nyuzi nyuzi za kutosha zinaweza kuwa msaada. Kama haujajua kitu cha kufanya mpaka hapo, chukua namba yangu ya simu hapo unitafute. Na kama una swali, kama hii topic imekuchanganya, najua ninaweza ikachanganya wengi kwa sababu ukisikia kwamba tumboni kwako kuna bakteria, kuna fungus, kuna virus, utashtuka. No, no, mfumo wako wa kinga ya mwili ukilishwa vitu sahihi utapokea au tunawaita bakteria wazuri kwa kiwango kinachostahili. Endelea kufuatana nami, subscribe, share na marafiki zako, tuendelee kujifunza. Mimi ni naturopathic Dr. Elizabeth Lema. Na katika vitu ambavyo nimejifunza ya maisha yangu, kujua jinsi ya kutumia vitu vya asili kulinda afya yako ni kitu kimoja kikubwa sana na cha msingi. Mungu akubariki, uendelee kuwa na afya njema. Afya ya akili inategemea mfumo wako wa kusaga chakula una afya kiasi gani.